Mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV? Leo Magozi nipo kwa ajili ya kukuletea zile update zote zinazohusiana na masuala mazima ya entertainment. Kubwa zaidi ni kuhusiana na harusi ya Davido ambayo maandalizi yake yamekuwa ni makubwa kweli kweli. Mpaka sasa tunaweza tukasema yamefikia 80% ya kufanyika kwa harusi ya msanii kutoka Nigeria. Hapa namzungumzia Davido. Vido. Yes. Lakini pia kubwa zaidi lingine ni kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz Komasava inaendelea kushika hatamu kweli kweli ndani ya ulimwengu kutoka mipaka ya nje ya Tanzania. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mziki wetu unaweza kukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tukijikumbusha ni kwamba klipu mbalimbali ambazo za wasanii wakubwa wa nje ya Tanzania, na wazungumzia mataifa mbalimbali ikiwepo Marekani, lakini pia na mataifa mengine ya Nigeria, South Africa na mataifa mengine yote ambayo sijayataja, yanaonyesha wale wasanii manguli, wale wasanii nguli wakubwa wakubwa wote wakicheza ile challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia Komasava. Kama jinsi ambavyo tuliona Chris Brown ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa duniani na aliweza kucheza challenge ya Komasava. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mziki wetu umekuwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kubwa zaidi ni la kumpongeza Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi akiwa anaendelea kulitangaza taifa letu jinsi ambavyo inatakiwa. Lakini pia hili ni funzo kwa wasanii wengine ambao wanafanya mziki, waweze kufanya mziki ule ambao una uwezo wa kututambulisha vizuri katika mipaka ya nje ya Tanzania. Sasa juzi kati hapa bwana, nataka nikupe story moja ambayo pengine ulikuwa uifahamu, na kama ulikuwa uifahamu basi uweze kuifahamu zaidi. Sasa kulikuwa kuna party pale Ujerumani. Party hii ilikuwa ni ya Komasava Party ambapo Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye alikwenda kuperform pale. Yes, hiyo ndio party ambayo Diamond Platnumz alikwenda kuifanya kule Ujerumani kuhusiana na Komasava Party, na party ilikuwa ya kijanja sana kama jinsi ambavyo umeweza kuitizama. Ilikuwa ni ya kijanja zaidi na iliweza kufana zaidi. Kama jinsi ambavyo umesikia ngoma nyingi kutoka kwetu Tanzania ndio zilishika hatamu ya kuweza kupigwa pale kwenye Komasava Party. Bwana, lingine zaidi ni kuhusiana na masuala mazima ya wasanii kujingeji kufanya remix ya nyimbo hii ya Komasava. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Komasava ni ngoma ambayo mpaka sasa wengi wanaizungumzia kiutofauti zaidi ya vile ambavyo wewe unaizungumzia. Tukitizama kuna posta moja ambayo tulikutana nayo hivi juzi kati, ilikuwa inaelezea ngoma hii ya Komasava ikiwezekana ipigwe kwenye iwe ni nyimbo ambayo itakuwa ni official kwa ajili ya kombe la dunia la msimu ujao. Sasa sijui yapi ambayo yatakwenda kufanyika. Je, ni kweli inaweza ikafanyika kama jinsi ambavyo watu wameomba, kwa sababu imekuwa ni ngoma ambayo inafanya vizuri na inashika vichwa vya watu. Bwana, tunaenda short break, lakini naendelea kukukumbusha ni kwamba unapohitaji kutumia maji mazuri ambayo yana uwezo wa kukata kiu yako, ni aina moja tu ya maji, na mimi hapa naizungumzia Uhuru Peak Drinking Water, maji ambayo yanazalishwa na Suma JKT pale Chang'ombe jijini Dar es Salaam Tanzania. Moja kati ya maji ambayo ni mazuri zaidi. Mimi nakushauri unapohitaji kukata kiu yako popote ambapo utakuwepo, kwenye joto, kwenye baridi, aina moja tu ya maji ndio unaweza kuyatumia ni Uhuru Peak Drinking Water. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kuifanya nyumba iwe na muonekano mzuri wa furniture nzuri na za kisasa zenye gharama nafuu zaidi, wacheki pale Chang'ombe Furniture ambao wapo pale maeneo ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Na bidhaa zao bwana zinazalishwa na vijana kutoka Suma JKT ambazo zina ubora wa hali ya juu, na bidhaa hizi bwana zina quality ambayo ukiweka ndani sio leo na kesho kitu kimeharibika, hapana. Hii inakuthibitishia kwamba Utajivunia kwa kile ambacho utakwenda kupata pale. Wana vitanda, wana meza za ofisini, lakini pia wana makochi, wana masofa na vitu vingi zaidi. Sasa unaweza kuwapigia kupitia nambari zao za simu ambazo zinapita kwenye hiyo L-shaped yako hapo kwenye screen. Lakini pia lingine zaidi natamani kukukumbusha ni kwamba unapohitaji kupata chakula kizuri kwenye masherehe, lakini pia na sehemu zozote zenye vikao, hawa ni Suma JKT Catering wanatoa huduma hiyo kwa gharama nafuu zaidi. Chakula utapata, lakini pia vinywaji na vitu vingine vizuri zaidi kutoka pale Catering. Unaweza kuwapigia pia kupitia nambari zao za simu ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako, na utakuwa umefanya la maana zaidi ukipita pale Instagram page yetu ya Kayungilo TV ukitufollow, lakini pia ukipita pale YouTube ukafika ukatusubscribe, ukalike, ukashare na washikaji zako ili na wao waweze kufahamu kipi ambacho leo tumekuletea, inakuwa ni zaidi ya uzuri. Mimi naitwa Magozi, ukifika pale Instagram search Magozi_TZ, ukifika pale ni follow, lakini pia likes za kutosha, lakini pia unaweza ukashare na washikaji zako kwa hiki ambacho tupo nacho leo. Usitoke, hii ni short break.